Yes. Bana, karibu sana mtazamaji, hii hapa ni Dizzim Online. Mimi naitwa D Mike. Kikubwa zaidi tunapiga story na mmoja wa wasanii ambao kiukweli kwa Bongo wanafanya poa sana kwa sababu ya kila ngoma inapotoka ni jiwe. Ulikuwa unajua kwamba kila utapokuwa unaachia ngoma ni jiwe, ama ilikuwa unaachia ngoma unaiamini, alafu mwisho siku ikifika nje inakuja kuwa kali sana?
Mpaka nyimbo inatoka studio, it means kwamba ni jiwe, msumari wa moto.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kuna watu ambao wapo kwa ajili ya kusikiliza, ya management ipo, kwa hiyo haiwezi kutoa boko.
Okay.
Yeah.
Sawa. Lakini pia ikatokea labda mtu akakuuliza, Janjaro, hivi unaamini kwamba ngoma ya Kidebe na hii ngoma ya
Kivaaje unapendeza.
Ukivaaje Unapendeza zina mikito fulani ya kufanana fanana? Mtu anaweza akasikia akasema labda ndo ile Kidebe ama hii hapa mpya.
Sisi mambo ya muziki ambayo tunafanya sasa hii tumekuwa tukipiga sana trumpet, tarumbeta hizi. Ushaelewa eh? So ni sign pia ya producer. Ndio maana tarumbeta ipo kwenye Kidebe, ipo kwenye Hela, ipo kwenye Ukivaaje. So ni mziki mpya kabisa. Yeah, it's all about creativity, wala hazifanani.
Hazifanani kwa sababu wewe uliuona na pengine ungefanana ungesimama kuambia jamani, hiki kitu kinafanana, naomba mbadilishe.
Yeah. Naelewa, yani siwezi kufananisha kitu. Yeah.
Sawa, unajua zilitokea pigo pigo nyingi sana katikati kabla ya Ukivaaje Unapendeza itoke. Kila mmoja akawa anaambiwa ukiweza kuvaa kama mimi utakuwa umetisha sana, ambavyo wewe ndio unaambia bana hakuna msanii Bongo anavaa kama mimi.
East Africa, not Bongo.
Okay? East Africa, right?
Yeah.
Ulifanya research kwa kiasi gani mpaka ukajua kwamba okay, kwa East Africa wewe ndo mwisho wa uvaaji?
Wasanii wengi wa Bongo Flava wanapishana Kariakoo, mimi siendi, sinui za kulenga.
Okay.
Yeah. Yani mizigo yangu mimi naingia kwa kilo. TRA naelewa, yani mzigo wangu wa mavazi ukiingia kuna ushuru ambao pia nalipa.
Okay.
Situngui tungui tu yani.
Kwa hiyo ni maflight nini package linaletwa?
Yaani mavazi yangu yana faida kwenye serikali.
Okay. Lakini sasa mavazi mengine haya yanayoingia yaingie kwa magendo.
Sasa sio kutungua. Mimi naingiza mzigo, yani mzigo kwangu mimi kuvaa. So ikitisheti shilingi ngapi? 12,000. Na inakuwa unique kabisa kwa sababu mimi na timu ambayo inahusika kabisa na hivyo vitu, na watu kama zaidi ya 10 nyuma.
Okay. Nani alikushauri kwamba unahitaji kuwa na mtu special kwa ajili ya kuhakikisha ana maintain muonekano wako hasa kimavazi?
It's all about management hiyo. Yeah.
So Maydi ndiye alihusika ama kuna management nyingine
Management, mimi siko chini ya madini, niko Tip Top Connection.
ambayo inamanajiwa na
Babtale. Yeah.
akaona sasa hivi Janja unahitaji kuwa na muonekano.
Yeah.
Okay, alivyokuambia wewe uliona kama pengine before ulikuwa huna muonekano mzuri ama ulifikiria vipi?
No, so hivyo mimi mwenyewe tu yani kuanzia mwanzo. So kuanzia yani ipo lakini sikuwa na inadi. Mimi kuanzia zamani. Mimi sivagi midosho si.
Okay.
Na allergy na midosho.
Okay.
Sasa nikawashwa nikivaa.
Okay. Alafu sijui kama ulisha kunotice kwamba Janjaro hayupo sana kwenye zile story za mahusiano, si Janjaro katukana nani, sijui nini, zile hakuna kabisa.
Yeah.
Aliyekuzuia usiishi maisha hayo kama msanii wa Bongo Flava ni nani? Kwa sababu tunaona asilimia kubwa kama karibu 60% watu wanaishi maisha hivyo.
Nipo kwenye mahusiano lakini watu wamenijua kupitia mziki wangu. So siku nikija kumweka mwanamke wangu official kwamba naoa,
Kwenye kuona ndo tutamjua.
nitamjua.
La, sasa utajitahidi kutuficha kwa sababu tupo tunatafuta, tutampata.
Tafuteni tu. Mimi sehemu ambazo niko wezi yani ukatokea.
Okay. Aya, anayefanya maamuzi ya kufanya collab na msanii kati ya management na Dogo Janja ni nani?
Management.
Kwa nini?
Kwa sababu wanapenda wajue ukubwa wa nyimbo, nyimbo inatoka katika ukubwa gani. Sio zile za mwanangu kuna kavesi hapa kama unafiti hivi midundo yako hii asifanye. Kwa hiyo napenda userious katika kazi ya.
Okay. Kwa hiyo management inaweza ikamchagua mtu ukamkataa ama ukamkubali at the same time.
Mi amri za wakuu wanatii tu.
Okay. Hata ikitokea umechaguliwa mtu kama Young Killer nini unasema fresh.
Yeah, management. It's all about management. Sababu management pia the way kampuni inavyoingiza na mimi ndo ninavyoingiza pia.
Okay. Tunachokiamini kati ya wewe na Young Killer kilichopo pale katika ushindani ni kwa maana ya biashara.
Soko liwe na changamoto ya Young Killer awe na watu wake, Dogo Janja awe na watu wake. Ikitokea mmeweka show kubwa, labda Young Killer anakwenda kukinukisha, Dogo Janja anakwenda kukinukisha, watu wanaweza wakaacha show ya Young Killer wakaenda kwa Dogo Janja, kwa maana ya biashara, kile kilichopo kati ya wewe na Young Killer. So ikitokea labda mmefanya collab, uhisi kwamba ile ushindani kibiashara unaweza kama ukapotea hivi?
Kwanza mimi siko kwenye ushindani na watoto wote. Ushafahamu eh? Ni vijana, ni level zao hizo, mimi nishavuka muda. Nishavuka muda. Hatuwezi kukaa kwenye daraja moja. Kwenye young generation, yani hamna hata mmoja ambaye anaweza kukaa na mimi kiti kimoja.
Okay.
Kwa hiyo ni vijana tu ambao wanabidi wasapotiwe wafike, wasiweke ushindani. Ni kama mwala anajaribu kumpiga ngumi ya Shimsabiti ya uso, haiwezi mfikia.
Okay.
Ndio kitu ambacho kipo.
Umetisha babu, sababu najua ujumbe umeenda huo.
Na mimi nashauri tu yani kama ligi na mimi hiyo sababu. Kwa sababu mimi kwanza mimi sifanyi mamiziki yao. Siko huko yani. Mimi nina psycho yangu. Ushaelewa? Yaani muziki ninaofanya mimi ni mkubwa sana. Ni muziki ambao hauna matabaka, ni muziki ambao unaweza kuusikiliza na baba, mama, kaka, dada, ukaweka sebleni ukauplay. Sifanyi muziki ambao wa kusikika maskani tu. Yeah.
Unafikiri ni kipindi kipi ambacho uliona kwamba sasa hivi mziki wangu si wa kulinganishwa tena?
Kuanzia kwenye my life. Yeah.
Okay. Ni kipi kiliongezeka?
Ubunifu katika kazi, kubadilika, kutanua fan base, kuiongeza fan base iwe kubwa zaidi. Yeah.
Okay. Nahisi msanii kwa uwezo mkubwa ulionao, nahisi unaweza kuwa na ngoma nyingi sana kwenye store. Alafu kuna ngoma zingine ukiziangalia unaona hii kwa level alizofika Janja hii siiachi. Kuna ngoma kabisa ushaicheki ukaona hii hemu ikae chini nikatafute nikafanye ngoma zingine kali zaidi ya ile ambayo ilikuwa store.
Kwanza mimi huwa sipendi kurekodi sana. Mimi napenda nitulize akili. Yaani sababu sipendi kurekodi nyimbo, nirekodi afu ngazirundike tu. Mwisho wa siku unaanza kuungaunga, unatoa mistari ya nyimbo hii, mistari ya nyimbo hii, mistari ya nyimbo hii, mwisho wa siku unakuwa unaharibu. So mimi huwa na focus kwenye nguvu ya kitu kimoja. Yaani kama sasa ishatoka Kivaje unapendeza, sasa ina focus kwenye project nyingine ambayo itatoka. Sio na rekodi navundika ndani. Huwa nikirekodi nyimbo mimi narekodi nyimbo kutoka. Kwa hiyo hata nguvu na akili ambayo nakuwa nawekeza inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo nikikaa na rekodi naweza kutumia miezi miwili, hii nimerekodi, leo nimeenda nimechange hiki, nikisikiza naongeza. Ushaelewa? Naandaga project zangu taratibu. Ndio maana nikiachia inakuwa miwa. Lakini sio eti na rekodi. Na hata akili mwenyewe inakuwa inachoka. Hujakuwa Eminem wewe.
Hujafika level hizo. Unaichukuliaje mtu msanii akifanya ngoma alafu akafanya remix?
Kufanya nyimbo na kufanya remix ni kitu kizuri, lakini inategemeana na ukubwa wa remix. Kwa mfano mimi My Life remix alitaka afanye Chameleone, lakini Chameleone akawa yuko race, lakini alikuwa anapenda nyimbo akasema hii haiwezi kapita hivi hivi, basi waifanye hata radio ndio hizo. Ko wakalink na Tale, ushaelewa? Na radio ndio hizo nyoa akaifanya kule kule wakatuma, na mimi huko nilipokuja nikaongezea verse yangu nikairelease ile My Life remix feature Dogo Janja featuring Radio ndio hizo.
Okay.
Na target yangu kubwa haikuwa Bongo pia, ilikuwa Uganda. Kwa sababu muziki wangu ulikuwa unafika Uganda lakini ulikuwa ufiki kwa kiivo. So baada ile remix Uganda wameweza kutambua kwamba Dogo Janja ni nani. Madudu yangu mengine yamefumuka, ushaelewa? Kwa sababu kwa pale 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 Uganda kuna watu ambao wako pale pale Uganda lakini hawafanyi collab na Radio ndio hizo, kuwapata ni kazi, lakini mimi nimefanya nao, so imeweza kutanua pia wigo wa top 10 kule, imekaa imetrend sana.
Okay. Alikuwa anakupa feedback ya kwamba ngoma yako, ngoma uliofanya na Red and Weasel kwa Uganda alikuwa ni nani?
Radio mwenyewe na Weasel ni washikaji zangu sana.
Kwa hiyo ina maana kwamba walikuwa very excited na kwambia, oh Janja, hii ngoma inafanya poa.
Na nahitaji video mpaka leo yani.
Kwa hiyo video vipi, utaratibu upo njiani?
Nafikiri ni swala la management pia.
Okay. Kwa hiyo unasubiri wa surprise, oya Janja mnafanya shoot, mna shoot video.
Inategemea sababu sasa nisha focus pia kwenye project nyingine. Ni ukiangalia ni project mbili nyuma zilizopita. Sasa niko kwenye project ya tatu.
Okay. Kuna ngoma zako ambazo kati ya hizi ngoma mbili kuna watu wanafanya back vocal, Madini miongoni mwa watu ambao nawasikia. Kuna ngoma tena nyingine nilimsikia something like Ruby.
Na kuna nini pia demo inaitwa nini? Yeah.
Nani alisuggest kitu kama hicho? Kwa sababu inaongeza utamu fulani kwenye ngoma.
Hata Jay-Z akifanya wimbo basi ujue kuna watu wengi ambao watapita. Hata msanii yoyote mkubwa duniani akifanya kitu lazima kuwe kuna mikono ya watu wengi. Hakika nguvu ya mtu mmoja haiwezi kuwa sawa na nguvu ya watu wengi. Mtu atakuja ataongeza flavor fulani, mwingine ataongeza flavor fulani, ataongeza flavor fulani. Lakini mwisho wa siku main ni wewe. Yeah.
Ni ngoma ipi ambazo zilikuwa na ushirikiano wa watu kuongeza flavor imekuwa na watu wengi, yani kwamba kuna watu kama sita yani mpaka imekamilika?
Ama in life. Kuna Madi, kuna Dully Sykes, kuna mimi, yeah.
Kwa hiyo Madi, Dully, wewe.
Producer kahusika, yeah.
Alafu kuna ndo My Life nafikiri ndo kuna
Kidebe, kuna Ruby, kuna Madi.
yani, na kwa nini sio collab?
Sio collabo, yeye kapiga hard lips tu.
Okay.
Yeah.
Kama Ruby, yani kwamba labda mngejaribu kumtafuta na akose, pengine ngoma ingesubiri mpaka apatikane.
Yani
Kama mngemhitaji Ruby afanye zile back vocal ambazo aliweka, lakini mpaka mnafika hatua mnamsubiri hajafika, ina maana mngeacha kutoa ngoma mpaka Ruby afike, ama mngetafuta alternative nyingine?
uzuri kwamba mimi naishi na watu vizuri. So waga ni vitu vya simu moja tu.
Kwa hiyo ni waya tu nini fresh. Alafu Ruby akatinga nini, kazi ikafanyika. Huo mfumo nafikiri kwa Bongo wewe ndio umeuanzisha. Kwa sababu ni mara chache sana kugundua kwamba wasanii wanafanya kitu cha namna hiyo, alafu umekuwa jasiri kutuambia. Umeappreciate kile ambacho walikifanya.
Ya, kama kwenye nini pale si nikipiga zile full track utawaka sana, eh. Kuna sauti yake na ya Madi chini.
Okay. Okay. Umeanzisha kitu, endapo mtu atafanya lazima watasema ah, janja nani.
Yani inakuwa kitu fulani ndio nakwambia muziki hauhitaji hata mambo mengi. It's all about creativity. Ukiwa mbunifu tu unakuwa unapata vitu vizuri. Usijidai kila chenga unataka upige. Sometimes toa pasi watu wafunge.